Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la mwezi wetu wa Ramadhani mwaka 2024, na somo letu la safari hii tumeliita as-siyamu. Tupo katika mambo matano ambayo ni kuupokea mwezi wa Ramadhani, na bado tulikuwa tunaogelea katika jambo la kwanza ambalo lilikuwa ni islahul qulub, na tumeona kwenye islahul qulub ndani yake kuna mambo matano, na leo tunamalizia jambo la tano. Kwa hiyo somo letu litakuwa kutengeneza nyoyo, kutengeneza nyoyo al-ikhlas, kutengeneza nyoyo sehemu ya al-ikhlas. Leo tunafunga kuzungumza sehemu ya kwanza ya kupokea mwezi wa Ramadhani tukiwa uhai na salama. Kesho tutaanza sehemu ya pili ya kupokea mwezi wa Ramadhani ambayo itakuwa ni itianu taubati nasuha, kuleta toba iliyo sahihi. Mtu anaweza akasema Ramadhani ni mwezi wa kutubu. Kwa nini uanze kutubu kabla ya Ramadhani yenyewe? Linaweza likaja hilo swali, tukiwa na salama tutajibu kesho tukianza hiyo. Hatuna haja ya kusoma aya za ikhlas kwa sababu ni nyingi zinafahamika, lakini chukua tu iliyomo katika Suratul Bayina, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahuddin. Ikhlasu ni nini? Huwa nazungumza mara kwa mara, wanachuoni wanapozungumza kitu kiistilahi au kilugha huwa wanakuwa wanatoka kila baadhi ya watu na mtoko wao. Sijui spika nasikika vizuri au ni sauti yangu? Nasikika vizuri eh? Nisogeze hivi? Naam? Nasema? Au tumia ile nyingine, sinafanya?
Ile sasa tunataka tutumie kwa sababu ya ile mwingiliano wa
Au umeitumia huko? Aya. Aya. Kwa hiyo wanachuoni huwa wanatoa maelezo tofauti tofauti, lakini mimi nimechukua hii, nimeiona ni fupi na ni nzuri. Ikhlas, al-ikhlasu an yakuna al-amalu lillahi subhanahu.
Subhanahu, subhanahu, la nasiba, la nasiba, la nasiba,
Kuna yeye mbele ya swali hapo.
ndiyo nasiba, la nasiba lighairi, lighairi, lighairi lahi, lahi, lighairi llahi, lighairi llahi fihi, fihi. Niishie hapo. Al-ikhlasu an yakuna al-amalu lillahi subhanahu la nasiba lighairi llahi fihi. Hiyo ndio ikhlas. Sasa tujiangalie sisi tunafanya tunayo ikhlasi kweli? Anasema al-ikhlasu, utakaso, an yakuna al-amalu, ni liwe lile tendo, ni kuwa hilo tendo. An yakuna al-amalu, ni kuwa hilo tendo, lillahi, lifanywe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lifanywe kwa ajili ya Mungu. Lillahi, lifanywe kwa ajili ya Mungu. Subhanahu, utakasifu ni wake. Subhanahu, utakasifu ni wake. La nasiba, hakuna sehemu yoyote ya ufungu. La nasiba, hakuna sehemu yoyote ya fungu. La nasiba, hakuna sehemu yoyote ya fungu. Na unaweza kusema hakuna sehemu yoyote ya ushirikishwaji. Hakuna sehemu yoyote ya ushirikishwaji. Lighairi llahi, kwa asiyekuwa Mungu. Lighairi llahi, kwa asiyekuwa Mungu. Fihi, kwenye amali hiyo. Fihi, kwenye amali hiyo. Na kwa nini imekuja ikhlasu kwenye saumu? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man swama ramadana
Iman.
imanan alafu wahtisaba. Ile ihtisaba ndio ikhlasi sasa. Ufunge kwa imani iliyo yakini na kutaka malipo kwa Allah tu. Wako watu mwezi wa Ramadhani ukifika wanasema ndio mwezi wa mshahara. Kwa hiyo wao waupokea kuwa ndio mwezi wa mshahara, waumini watachanga sana, tutajilipa. Jamani, nimeeleweka eh? Definition imekaa vizuri eh? Imekaa vizuri. Sisi wengine tunasoma maulidi. Maulidu inapangwa kama ya kwetu ilipangwa tarehe 8, si ndio ilivyokuwa eh? Mwezi huu. Lakini kwa sababu eti Sheikh Musa kasafiri na maulidi ni yenyewe inasafiri, inamsubiri Sheikh Imamu afanyeje? Arudi. Hiyo sio ikhlasi. Lifanywe jambo kwa kumkusudia nani? Mungu. Watu wa maulidi wasikie hii.
Na wako watu wana challenge challenge hivi, ukisema wanatafuta kurudi rudi wa iradi. Na Mwanza hapa Mwanza tumekuwa na tatizo hili likijirudia rudia. Tukisema tunafanya maulidi ni ya nani? Ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume ni wa mtu mmoja? Sio mtu mmoja. Hasa kwani watukosesha raha yetu kwa sababu ya mtu mmoja tu? An yakuna alamalu lillah, tendo ile ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya shekhe wa kata, sio kwa ajili ya imamu. Hapana. Hata kama Shekhe Musa, Mwenyezi Mungu apitishe mbali, kalazwa hospitali, tarawehe zinaahirishwa. Sasa mbona tarawehe hamwahirishi? Imamu wetu hayupo bana, kwa hiyo tarawehe hatusali. Maulidi ndio kitu cha kuchezea chezea hivi, tuache. Kwa nini tusiahirishe kwa ajili ya mtu? Kwa sababu huyo mtu huwa hana nini? Huwa hana sehemu kwenye hiyo, hana sehemu kwenye hiyo ibada. Yaani yeye hamiliki kwamba akiwepo tutapata zaidi, asipokuwepo tunapungukiwa. Hamiliki hivyo. La nasiba li ghairi llahi fihi. Mtu hana fungu lote, atulipi bana. Ndio anatoa mawaidha mazuri. Sababu ndio hiyo. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Tufanye kwa ajili ya Allah. Marehemu Sheikh Abdu Al-Muhsin Kitumba radhiallahu anhu wa rahmatullahi alayhi, mwaka aliokwenda kufa akiwa Mwenyezi Mungu kamruzuku miaka 120 na akamruzuku kuona kutembea bila kutumia miwani, lakini kwenye kusoma alikuwa anatumia miwani, ila kutembea hana miwani, na hakutokwa na akili. Mwezi aloanza kuugua ilikuwa mwezi wa Ramadhani tarehe 15. Hakushuka kabisa msikitini, lakini aliwaambia darasa liendelee. Darasa halikufungwa kwa sababu shekhe anaumwa, apatikane mtu adarasishe. Na hakupona, Ramadhani imekwisha, naye akaisha duniani. Kwa kuna vitu ni vya kuangalia. Kwa mimi sipo, darasa liwepo tu, hata kama sio hili basi hata darasa ili bali darasa liwepo tu. Nimeeleweka jamani? Aha. Wanachuoni wanasema kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ikhlas ni sawasawa na mtu ambaye amechukua boksi zuri sana akalipamba vizuri sana, halafu akampelekea zawadi mfalme mkarimu, akampelekea, amekuletea zawadi yako Ivan. Alafu mfalme fungua, ndani anakuta ndio hivyo. Nimetoa mfano. Sasa ikhlasi ina kazi gani? Nilitoa jana mfano wa yule mtu alikuwa anafunga miaka 40 bila kujulikana, yani hataki watu wajue isipokuwa na Mungu. Wako watu walikuwa, yuko mtu mmoja alikuwa analala na mkewe, lakini akikumbuka yale aliyoyafanya na akikumbuka moto wa Jahannam analia machozi, mto unalowana, mke wake hajui kama yeye analia. Allahumma salli. Mke hajui kama analia. Hivyo watu walifikia kuficha ibada hivyo. Sasa sisi ibada za kujionyesha hizi Kuna kitu kinaudhi sana Mwanza, mimi kinaniudhi mno. Yaani maulidi nimewambia watu saa 3 watu wamefika, eti sungusungu hajafika tunamsubiri. Watu wanatakiwa wafanye ibada, kumswalia Mtume sallallahu alayhi ni ibada. Man swalla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara. Ibada inakusubiri wewe. Alafu mtu mnamsubiri haji. Ngumu sana. Sasa ikhlasu ina kazi gani? Mal amalu ikhlasi? Ikhlasi ina kazi gani? Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukasirika na mtu akifanya amali bila ikhlasi, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kudai nilifanya hivi, anasema kufanya mimi, mwite uliomfanyia alafu aje akulipe. Kazi ya ikhlasi, al-ikhlasu ruhul amali, ruhu al-amali. Al-ikhlasu ruhul amal. Ikhlasi ndiyo nini?
Roho ya amali.
Ndiyo roho ya amali. Amali yoyote ukifanya dhikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, roho yake ni ikhlas. Tumefunga hivi, ikhlasi ndiyo roho. Na ndiyo maana katika kupokea mwezi wa Ramadhani lazima uwe na ikhlas. Ruhul amal. Na wako wacha Mungu walikuwa na uwezo wa kula vizuri na kuvaa vizuri, lakini wakawa wanavaa nguo moja mwezi, nguo moja mwezi, anafua anaisubiri kwa kuhofu kwamba nisije nikavaa hivi alafu nafsi ikaona kaingia. Wako watu walikuwa wanawalisha wenzao vizuri, yeye anakula chakula cha kawaida kwa kuhofu isije akawa anakula vizuri, akienda kwa mtu akuta anakula mchicha ikamuingia kitu fulani, kwa hiyo anajishusha. Watu walivyokuwa na hofu. Kwa al-ikhlasu ruhul amal. Ya pili, al-ikhlasu miskun, miskun, miskun masunu kwa swadi, miskun masunu kwa swadi, masunu,
Kuna wao mbele,
masunu nu,
kuna wao mbele.
kuna wau, masunu fil qalbi. Subhanallah. Al-ikhlasu miskun masunun fil qalbi. Ikhlasu ndiyo manukato, ndiyo miski. Manukato, ikhlasu ndiyo manukato masunu fil qalbi, yanaounukisha moyo vizuri. Masunu fil qalbi. Naam,
Lamu au nun sun.
masunu, masunu ni nuni, masunu nu, masunu fil qalbi.
Sun.
Ikhlasu ndiyo pafyumu. Kwa hiyo mtu ambaye hana ikhlasi kwenye moyo wake, moyo wake mzoga, moyo wake ni mzoga. Na kanuni ya mzoga ni kufanyaje?
Kunuka.
Ni kunuka vibaya.
Kwa hiyo tuangalie, inaweza kuwa mioyo yetu ni mizoga, hainukii bali inafanyaje? Inanuka. Kazi ya ikhlas.
Naomba tafsiri masunu fil qalbi.
Jamani, mwambie anasema masunu fil qalbi, mtafutieni masunu,
Yanayonukisha moyo.
kunukisha, yani ndio perfume. Al-ikhlasu, tunaendelea nyingine. Al-ikhlasu ya tatu, kazi ya ikhlasu. Al-ikhlasu huwa umudu. Jamani, tuheshimu madarasa. Umudu, u kwa aini na mim wau dali, umudu al-amri, al-amri. Al-ikhlasu huwa umudu al-amri, ikhlasu ndiyo nguzo ya ibada. Ikhlasu ndiyo nguzo ya ibada. Swala ina nguzo zake, lakini hizo nguzo zenyewe, ili hiyo swala yenyewe ipokelewe, lazima ifanywe kwa ikhlas. Al-ikhlasu umudu al-amri. Sasa hizi iftari zetu za Ramadhani hizi, unawaalika watu ambao hawazihitaji. Kufutarisha ni ibada kubwa sana, mnajua ni ibada kubwa kweli kweli kufutarisha, lakini liman yastahiqu, kumfutarisha mtu ambaye anastahiki. Anaweza kuitwa mtu mwenye asiyestahiki akakaa pamoja na wanaostahiki, ni sawa, haikatazwi. Lakini shekhe, unawaita watu shekhe, wanakula vitu anwaa. Kuna watu wanakula futari aina 8. Hapa kuna njugu za nazi, hapa kuna kibibi, hapa kuna vipopo, hapa watu wa futari bwana. Wakati kanuni ya kuftari ndio hivyo, al-ikhlasu umudul amri. Ikhlasi ni nguzo ya amali. Kwa hiyo somu ina nguzo zake, an-niyatun wal-imsaku anil muftirati. Lakini ili somu ipande lazima ifanywe kwa nini? Kwa ikhlas. Vinginevyo zile nguzo za somu zote zinaporomoka.
Kwa hiyo tunataka tuite ni nguzo kuu.
Sheikh Musa anasema kwa hiyo tuite ni nguzo kuu. Yaani hiyo ni nguzo, ni nguzo ya nguzo, ni nguzo ya nguzo. Hii si nguzo ya msikiti. Sasa ili isimame lazima kuna nguzo ndio inaisimamisha hiyo. Kwa hiyo ni ikhlas. Tunaendelea. Al-ikhlasu ya nne, al-ikhlasu manzilu alqabuli, alqabuli. Ziko nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Ikhlasi hizo wamezitaja wanachuoni, kazi za ikhlasi karibuni 20, Sheikh. Subhanallah. Al-ikhlasu manzilu al-qabul. Ikhlasu Ndiyo daraja ya kukubaliwa, ndiyo daraja ya kukubaliwa amali. Al-ikhlas ndiyo daraja ya kukubaliwa amali. Amali kabla hazijapanda, yani kabla hazijapandishwa, zinapandishwa kwenye mahala hapa hapa. Kabla amali hazijaenda kule, kwanza zinawekwa kwenye ikhlasi. Zimekidhi ikhlasi, yani ni kama mzani, ni kama mzani kwamba hii tunaipeleka kwa Mungu, hii kwa swala, ili hii swala ipande lazima iwe na sifa. Sasa inawekwa pale pap, napimwa. Ikhlas ndo kipimo.
Shekhe manzinu manzilu.
Manzilu, manzilu, daraja, kipimo. Swala ili itupwe, swala yenyewe huwa inasema hafidhaka Allah kama hafadhtani, Mungu akuhifadhi wewe kama ulivyoniswali mimi vizuri. Na ukiswali vibaya inakwambia ghayyaraka Allah kama ghayartani, mwenye au qabahaka Allah kama kabahtani, Mwenyezi Mungu akuharibu akuponde kama ulivyoniponda. Swala yenyewe huwa inawekwa kwenye mizani pale, inajiona bado haiendi popote. Al-ikhlas. Tunakwenda nyingine, tutazikata lakini ziko nyingi. Al-ikhlasu, al-ikhlasu huwa tariqu ila mahabbatillahi, mahabbatillahi, mahabbatillahi. Al-ikhlasu huwa tariqu ila mahabbatillah. Ukiulizwa njia ya kupita kuyafikia mahaba ya Mungu nini, unasema ikhlasi. Al-ikhlasu, ikhlasu huwa tariqu, hiyo ndiyo njia pekee. Al-ikhlasu, ikhlasi huwa tariqu, hiyo ndiyo njia pekee ila mahabbatillahi, kufika kwenye mapenzi ya Mungu. Al-ikhlas huwa tariqu ila mahabbatillah. Ikhlas ndio njia ya kumfikisha mtu kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa mimi nampenda Mungu bila ikhlas, Sheikh, hakuna kitu namna hiyo. Ikhlasi rai waraiya, ikhlasu ndiyo sababu ya kwanza. Ikhlasu ndiyo sababu ya kwanza ya kumfanya mtawala awafanyie vizuri watawaliwa. Sababu islahi rai ni sababu ya kumfanya mtawala awafanyie vizuri raia. Kwa hiyo tukiwa na rais wa hovyo, hana nini? Hana ikhlas. Hafanyi kwa ajili ya Mungu huyo, anafanya kwa ajili ya chama chake. Mambo yataharibika tu. Ukifanya kwa ajili ya chama, mambo yanaharibika tu. Ufanye kwa ajili ya kumtanguliza nani? Allah, kwamba hiki nafanya, Mungu atakuja kuniuliza kiyama, niliwatawala watu, niliwatawalaje?
Na ndiyo maana yake kwa nini viongozi wanaapa kwa kutumia kitabu. Wanatumia kitabu kwa sababu ni ikhlas, maneno ya Allah, kuthibitisha ikhlas. Al-ikhlasu, ikhlasu sababu, ndiyo sababu ya mwanzo, kwa sababu mtawala ili aweze kuwatawala watu vizuri, awafanyie watu uadilifu, anatakiwa awe al-ikhlasu wal-adlu. Ikhlas na uadilifu. Uadilifu inafuata kuwa ni sifa ya pili, lakini ya kwanza ni al-ikhlasu. Afanye jambo kwa ajili ya Allah, asifanye jambo kwa ajili ya chama, kwamba haya ni maelekezo ya chama. Aseme haya ni maelekezo ya nani? Ya Mungu. Watu wanatakiwa wapate maji, ni maelekezo ya Mungu. Watu wanatakiwa wapate umeme, ni maelekezo ya Mungu. Sijui nimeeleweka? Kwa sababu swala la watu kuwatawala wenzao ni swala limewekwa na Mwenyezi Mungu. Hawa watakuwa juu, hawa watakuwa chini. Sasa ukiona kiongozi anaboronga boronga hata kwenye kata yenu, hata kwenye msikiti, hata kwenye hizi siu umepewa ni shekhe fulani unaboronga boronga, huna ikhlasi wewe. Tupeleka vibaya, huna ikhlasi. Ikhlasi ni sababu ya kwanza kabisa ya kumfanya mtawala awafanyie kheri watawaliwa wake. Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasafiri na watu, wanakwenda mahala, wanakuta mnyama kafa njiani. Anasimamisha msafara, anasema hebu tutafute hapa nani mwenye mnyama huyu? Amir Mu'minin, tunakwenda safari, huyu ni mnyama tukafa. Sema ndio. Tafutwa mtu, tafutwa, tafutwa, msafara umesimama. Anakuja kupatikana fulani mnyama wangu, ambia muda hujamtendea haki. Mtendee haki mnyama wako. Haki gani? Anasema mzike, takiwa kuzikwa. Na kama amekufa kwa maradhi, ona Uislamu, anatakiwa achomwe, lizikwe jivu. Na kama kafa hana maradhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu azikwe, ndiyo haki yake. Omar, umetushughulisha. Mnaambia naam, mimi ni mtawala mpaka wa vyote kwenye maeneo yangu, na Mwenyezi Mungu ataniuliza kila kilichokuwa chini ya milki yangu. Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipata ugonjwa. Baada ya kupata ugonjwa, akaambiwa dawa yake itakuwa utumie edha tende au zabibu, na yeye akawa hana, anaumwa. Akamrisha yule muhitaji wake awaite watu, wakaitwa. Walivyoitwa, akapanda akawaambia, mimi nina shida, mimi nina tatizo, lakini tatizo langu imeonekana nitumie edha tende au asali, lakini vitu hivi sina isipokuwa viko katika Baitul Mali. Katika Baitul Mali vipo. Je, mnaniidhini nichukue nitumie?
Mtume Muhammad.
Allahumma. Watu walilia, Amirul Mu'minina, ungechukua tu ukatumia, tunakuona hali yako. Akasema la, sina haki ya kuchukua mali ya raia mpaka kwa idhini. Nani anafanya kati yetu namna hii? Alafu unasema unasimamia chama, ni tabu. Na hii tuna matatizo sisi Waislamu, samahani, tumekaa kimya mahala ambapo hapahitaji tukae. Mtu ulivyomtendea haki 10. Sasa wewe ni shekhe wa kata, shekhe wa kata wewe, utaulizwa watu 10 tu ndio uvuke hapo, 10 tu. Sasa mimi bana, mimi naangalia haki ya taasisi yangu. Sio haki ya taasisi shekhe. Unaangalia haki ya nani? Haki ya Allah kwanza kwa waja wake. Hivi ninavyofanya ndio Mungu anavyotaka? Hii ndio Mungu anataka hii? Ndio Mungu anataka. Sasa hiyo taasisi yako itakuja baadaye. Tumeelewa? Aqim wajhaka, Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, aqim wajhaka lidini Qayyim. Malengo yako yote, malengo yote yako yote unaanzia kwenye nini? Kwenye dini. Unaelekeza kwenye dini. Ndio mmoja kati ya Waislamu wenye kujitambua, mtu mkubwa kwenye nchi hii, alipata kuwa mtu mkubwa kwenye nchi hii, alikuwa ni CAG. Alipoingia ofisini, hatua ya kwanza anatafuta chumba cha kuswalia. Malengo, dini. Kwa hiyo tuangalie, tusiwe tunasoma vitu kwa kukimbia, kwa kurukaruka. Hivi vitu vimewekwa vina maana sana. Tunasema Suratul Ikhlas ni sura ya Mungu tu. Qul huwa Allahu ahadun Allahu samad. Hivyo tumtangulize Mungu. Hata hizi iftari tunafutarishana hizi, watu wana malengo, kuna baadhi wana malengo. Usifutarishe kwa sababu eti nitolewe nimepeleka kwa mayatima iftari. Kwani ungepeleka bila kupigwa TV ingekuwaje? Ndio wako wengine, watu wengine wakichangia wanataka waone sadaka yao inavyofanyika. Kama shati ni hilo sawa, lakini kama hilo sio shati, huyu anaitoa wala hataki vitu vya namna hiyo, yeye anataka ifike tu. Hamna haja ya kuonyesha watu kwamba yuko na mayatima, wewe anafuturisha. Sijui nimeeleweka eh? Tuache mambo mengine hayo, ikhlasi inafanya kazi. Muda umeisha. Kwa hiyo tuangalie, ukiwa kiongozi unaangalia. Nishasema kwenye khutba hapa siku moja, kiongozi mmoja alishtakiwa kwa Umar bin Khattab